Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, yani siku ya Alhamis, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, ambapo mchezo huu Yanga Sports Club ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji katika uwanja wa Azam Complex, na mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 12 jioni, ambapo Yanga ndiye ambaye atakuwa kuwa mwenyeji. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 8 na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu bao moja pekee wakiwa na goal difference ya mabao 12 na alama 24 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga wanakwenda kukutana na Tabora United ambayo inakamata nafasi ya 7 wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 4 na kupoteza michezo miwili, wakupoteza michezo 4 na kutoa sare mchezo miwili, wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 7 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa ni mchezo ambao utakwenda kuvutanisha vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC, lakini historia inaonyesha head to head, mara ya mwisho klabu ya soka ya Yanga Sports Club kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, basi fahamu Yanga Sports Club ndiye ambaye anaongoza kushinda mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, kwa sababu wamekutana mara tatu na mara zote hizi tatu Young Africans ameshinda michezo yote mitatu ambayo amekutana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Miguel Gamondi ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ama jeshi lake la kwanza ambalo litakwenda kuikabili klabu ya soka ya Tabora United. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark. Fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji Shadrack Boka. Center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Abdullah Bacca, huku center back namba 5 akienda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho, huku winga namba 7 akienda kusimama mchezaji Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 ama mshambuliaji kiongozi akienda kusimama Clement Mzize. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kinatarajia kushuka dimbani kwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Nini maoni, nini mtazamo katika mchezo huu? Je, Yanga Sports Club unaiona ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakusii usubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa na matukio exclusive ambayo yanabamba kila kona, kila area ya dunia hii.